Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Waswahili wana usemi, kwenye mafanikio changamoto hazikosekani. Hivyo basi hata kwenye mpango huu wa TASAF zimejitokeza baadhi ya changamoto. Mathalani, kupitia zoezi la uhakiki wa kaya maskini lililofanyika kuanzia mwezi Novemba 2015 hadi mwezi Juni 2017, tuliweza kubaini uwepo wa kaya hewa, narudia, kaya hewa 73,561, ambapo kaya 22,034 zilithibitika kuwa wanakaya wake sio masikini. Na hapa nafikiri ni miongoni mwa akina Makonda ambao walizitumia hizi fedha kwenda safari ya Dodoma wakati sio masikini, na ninaomba kama hili ndio ukweli, Makonda azirudishe hizi fedha. Kama ni kweli alitumia fedha za TASAF akaenda nazo huko alikokuwa anaeleza, inawezekana nimemsikia vibaya, na yeye hahusiki kwenye kaya masikini. Mkae mziangalie hizo fedha, lazima azirudishe. Kwa hiyo ni kaya 22,034 zilithibitika kuwa wanakaya wake sio masikini. Inawezekana wa 34 yule ndio Makonda. Kaya 18,211 zilikuwa na wanakaya waliofariki hawapo, 18,211. Kaya 18,700 ambazo hazikujitokeza mara mbili kupokea ruzuku, wameenda hawapo, hawapo, kwa hiyo hazipo, hawakujitokeza kupokea ruzuku. Kaya 9,903 zilizohamia vijijini au mitaa au shehia ambazo mpango haujaanza, na kaya 5,134 ambazo wanakaya wake walikuwa wajumbe wa kamati ya usimamizi wa jamii au halmashauri za vijiji au mitaa au pia ni viongozi na watendaji. Wale viongozi nao wakajiorodhesha kwamba ni kaya maskini, wako 5,134. Halmashauri 10 ambazo zilikithiri kwa kuwa na kaya hewa ni Songea Manispaa ina kaya hewa 2,991. Chamwino kwa watani zangu wanakotoka huko Mheshimiwa Ndugai palikuwa na kaya 1,840. Kinondoni kaya hewa 1,538. Ilala kaya hewa 1,476. Moshi Manispaa kaya hewa 1,071. Arusha mjini kaya hewa 851. Temeke kaya hewa 2,012 na Dodoma mjini kaya hewa 1,334. Buhigwe anakotoka waziri wa fedha kaya hewa 862 na Morogoro kaya hewa 954. Hii ni aibu sana kwa viongozi wa mikoa, wilaya na halmashauri hizo kwa kutokusimamia masuala ya kaya hewa. Hata hivyo, zipo halmashauri 10 ambazo zilijitahidi kudhibiti vitendo hivyo na kuwa na idadi ndogo ya kaya hewa. Halmashauri hizo ni Pangani kaya hewa 149, Kilolo 211, Unguja 242, Igunga 76, Mtwara Manispaa kaya hewa 25, Rorya kaya hewa 207, Mkinga 140, Babati mji kaya hewa 45, Geita mjini kaya hewa 56 na Chunya Kaya hewa 104. Nazipongeza halmashauri hizo. Orodha ya halmashauri zote na idadi ya kaya hewa zilizobainika nimeziambatanisha katika hotuba hii. Nafikiri watakapowagawia hotuba, nafikiri zitakuwa tayari, mtapitia, na wasimamizi wa wizara zinazohusika na masuala haya muwapelekee viongozi wahusika ili mambo ya hewa hewa yasiendelee kuwepo, ili fedha zinazotolewa ziende kweli kwa walengwa wanaotakiwa. Ndugu zangu, ukiachilia mbali hilo la kaya maskini hewa, changamoto nyingine kubwa tuliyoibaini kwenye awamu zilizotangulia za mpango huu wa TASAF ni kwamba kiasi kikubwa cha fedha, takriban asilimia 67, kilikuwa kikielekezwa kwenye kutoa ruzuku. Na kama mnavyofahamu, mara nyingi ukimpa mtu msaada wa kifedha tija yake inakuwa ndogo sana. Hata maandiko matakatifu yanatufundisha kwamba usimpe mtu samaki bali mfundishe kuvua samaki. Na hii ndiyo sababu mara nyingi tulisikia baadhi ya wanufaika wa ruzuku walikuwa wakizitumia fedha kwenye ulevi na wengine kuongeza mke wa pili au wa tatu. Na ndiyo maana wanufaika waliofanya kazi vizuri ni wanawake, kwa sababu wao huwa hawatoi mahali kwa kuongeza mume wa pili au wa tatu. Ni kwa kuzingatia hiyo, katika awamu hii mpya tunayoizindua leo, ambayo tunatarajia kuitekeleza kwenye halmashauri zote 185 na wilaya zote 11 za Zanzibar kwa kutumia kiasi cha shilingi trilioni 2.032, tumefanya baadhi ya maboresho. Kwanza, tumepunguza kiasi cha ruzuku kutoka asilimia 67 hadi asilimia 38, na ruzuku hiyo itatolewa kwa wazee wasiojiweza, watoto wadogo na kwa wenye kiwango kikubwa cha ulemavu. Asilimia 60 ya fedha sawa na shilingi trilioni 1.22 zitatumika kutekeleza miradi ya maendeleo takribani 30,000 kwenye vijiji na mitaa 16,596 Tanzania bara na shehia 388 kule Zanzibar. Miradi hiyo itahusu sekta ya afya shilingi bilioni 121.736, sekta ya elimu shilingi bilioni 365.209, sekta ya maji shilingi bilioni 585.937 na sekta ya barabara shilingi bilioni 49.668 na mazingira shilingi bilioni 96.416. Katika kutekeleza miradi hiyo, kipaumbele cha ajira kitatolewa kutoka kwa watu wenye nguvu wanaotoka kwenye kaya maskini, ambapo tunatarajia kuzalisha ajira na kuwapatia ujuzi pamoja na stadi za kazi watu wapatao milioni 1.2. Ndugu zangu, napenda kutumia fursa hii pia kutoa wito kwa wahusika wote kusimamia vizuri mradi huu. Kama mnavyofahamu, licha ya kwamba baadhi ya nchi na taasisi zimetufadhili, fedha nyingi za kutekeleza mradi huu ni za mkopo kutoka Benki ya Dunia, shilingi trilioni 1.035 na OPEC Fund dola za Marekani milioni 50. Hii maana yake ni kwamba itafika wakati tutatakiwa tuzilipe. Hivyo basi hamna budi kuhakikisha mnausimamia vizuri mradi huu ili malengo ya kukopa fedha hizo yaweze kutimia. Na katika hilo nawahimiza pia viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya, halmashauri, madasi, makatibu tarafa, watendaji wa kata kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa mradi huu. Kufanikiwa ama kutokufanikiwa kwa mradi huu kwenye maeneo yenu itakuwa mojawapo ya vipimo tutakavyovitumia kujua kama unastahili kuendelea na nafasi yako au la. Siwatishi, lakini huo ndio ukweli.
Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mbali na kutekeleza programu hii ya TASAF, serikali inaendelea kutekeleza sera na mipango, mikakati, programu na miradi mingine yenye lengo ya kupambana na umaskini. Na moja ya mikakati hiyo ni kuendelea kusimamia ukuaji wa uchumi. Kama mnavyofahamu, ukuaji wa uchumi yani GDP growth una mchango mkubwa sana katika kupambana na umaskini. Takwimu zinaonyesha kuwa ongezeko la 1% la ukuaji uchumi linapunguza umaskini kwa 1.7%. Hii ndiyo sababu tumejiwekea malengo ya kuhakikisha uchumi unakuwa vizuri kwa angalau 7% kwa mwaka. Zaidi ya hapo, tunaboresha huduma za jamii ikiwemo elimu, afya. Kama mnavyofahamu, elimu na afya ni kichocheo kikubwa cha kupambana na umaskini. Hii ni kwa sababu kwanza ni rahisi zaidi kwa mtu mwenye elimu na afya njema kupambana na umaskini kuliko kwa mtu asiye na elimu au kukosa afya njema. Pili, takwimu zinaonyesha kuwa kwa wastani kila dola ya Marekani moja inayowekezwa kwa sekta ya elimu na afya inazalisha dola za Marekani 2 hadi 5. Hii ndiyo sababu serikali ya awamu ya 5 inajitahidi sana kuwekeza kwenye elimu na afya. Kama mnavyofahamu, hivi sasa tunatoa elimu bure ambapo kila mwezi tunatenga shilingi bilioni 23.684. Aidha, katika kipindi cha miaka 4 iliyopita tumejenga na kukarabati miundombinu ya shule za msingi na sekondari zenye thamani ya shilingi bilioni 343.79. Tumeongeza pia bajeti ya dawa kutoka shilingi bilioni 31 hadi kufikia shilingi bilioni 270, na tumejenga na kukarabati vituo vya afya zaidi ya 400, hospitali za wilaya 70 na hospitali za rufaa katika mikoa 5. Sambamba na kuboresha huduma, tunatekeleza miradi yenye lengo la kuchochea uchumi, hususan ya miundombinu na usafiri wa nishati ya umeme katika maeneo ya vijijini. Kama mnavyofahamu, asilimia kubwa ya wananchi maskini wanaishi vijijini, ambapo shughuli zao kuu ni kilimo, uvuvi na ufugaji. Na miongoni mwa sababu zinazowafanya wawe maskini ni kukosekana kwa miundombinu ya uhakika ya usafiri na nishati ya umeme. Hii inawafanya washindwe kuzalisha kwa tija, kuhifadhi na kuongeza thamani au kusafisha bidhaa zao kwenda katika masoko. Hivyo basi, ili kutatua changamoto